Pia tunaona kwamba wakati mwingine vijana huwa wanaingia kwenye mambo yasiyostahili kwa sababu hawajajua bado ni majira yao yasiyowezekana katika mambo yatakayoingia. Vijana wengine wanaingia kwenye ujambazi wakiwa katika hali ya ujana, lakini kumbe ndio muda wa kumtumikia Mungu kwa nguvu zao zote na kwa bidii na kwa viwango vya juu kabisa. Lakini pia tunaona vijana wengine kama ni watoto wa kike anaweza akaingia kwenye ukahaba, lakini utakuta kwamba ndio muda ambao alitakiwa amtumikie Mungu kwa nguvu zaidi. Vijana wengine kwa wakati huo unakuta wameshindikana mpaka nyumbani, yaani mpaka baba na mama nao wanashindwa kumuelewa kwamba mtoto wao ni wa aina gani, lakini kumbe ndio muda ambao wangemtumikia Mungu zaidi. Lakini pia wakati huu pia tukiangalia tena katika Mhubiri, katika hii majira na nyakati, unaweza ukapishana na majira yako kijana kwa kutokutathmini ni muda gani ulionao na unatakiwa kufanya nini. Kwa mfano tunaweza tukaangalia watoto ambao wanaanza kuchipukia kwenye maisha. Kwa hiyo wanajua kwamba wakati huu ni wakati wa mimi kupendeza na kufanya mambo ninayoyataka mimi, lakini kumbe sio. Kumbe kijana anaweza akaingia mpaka hata kwenye mahusiano. Kumbe binti anaweza kaingia mpaka hata kutembea na watu wasiowezekana kwake. Ni kwa sababu hajajitathmini. Kumbe haukuwa wakati wa kuingia yeye kwenye mahusiano, au haukuwa wakati wa kufanya yale anayoyafanya. Lakini pale tunasema kwamba tayari kijana au binti tayari amepishana na muda na majira ya kwake. Kumbe ule ulikuwa ni muda wa kujitunza tayari kwa ajili ya baadaye. Ulikuwa ni muda wa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tukiangalia majira tunakuja kutathmini kwamba jitahidi usipishane na majira ulionayo. Lakini ukitoka kwenye ujana ukaenda zaidi, unakuta kwamba ukienda zaidi unaingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa utakutana na wakina mama na wakina baba. Hawa wakina mama na wakina baba pia, kwa kuwa wameamua kuoana na kutengeneza familia, ni majira yao ya kutunza ndoa yao, ni majira yao ya kuangaliana. Kwa hivyo kumbe mwanamke anatakiwa kumheshimu sana mwanaume kwa wakati huu na majira hayo walio kwenye ndoa, kwa sababu hakuna majira mengine tena yatakayokuja huyu mwanamke atamheshimu mwanaume au ataiheshimu ndoa yake. Kwa hivyo hii ndoa ikifa, kama hawajaweza kuelewana na kufanya vitu vinavyoeleweka, tayari pale mtu atakuwa amepishana na majira yake. Lakini pia ukiangalia mwanaume naye ni wakati wa kumpenda sana mke wake na kutunza familia alionayo, kwa sababu tayari ameshaamua kuingia kwenye ndoa, ameamua kutunza huyo mwanamke aliye naye, na ni kwa sababu ameamua kuingia hapo kwenye ndoa, ni wakati ambao anatakiwa kufanya vitu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikiwa uko kwenye ndoa tayari na unaregarega kumtunza au kumheshimu mume wako, unapishana na majira yako.
Amen.
Unapishana na majira yako kwa sababu huu muda ukiisha tu tunaingia kwenye kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikiwa kwamba watu wameshaingia kwenye ndoa, kwa tunategemea kwamba watu watapata watoto. Wakipata watoto pia ni majira mengine ya kutunza wale watoto, na ikiwa wanatunza wale watoto ni wakati ambao tunasema ni majira yao. Isije ikaonekana baba au mama hataki kuwatunza wale watoto wakati ni majira ya kuwatunza wale watoto. Kwa kitakachotokea ni kupishana na majira, na kama watapishana na majira, basi madhara yanayokuja kutokea ni makubwa sana. Inafika hatua ndio tunakuwa na watoto wa mtaani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Lakini pia huyu mtu kama hataweza kutunza watoto wake, madhara yatakayokuja kutokea, hataweza kupata wajukuu wake uzeeni, kwa sababu hakuweza kuwatunza wale watoto aliokuwa nao. Kwa hivyo tunatakiwa kusimama na kutunza watoto kama tumeamua kuingia kwenye ndoa na kuanza maisha ya ndoa. Kwa hivyo kila mtu anatakiwa amheshimu mwenzie na kumthamini mwenzie katika ndoa, lakini pia na kumtunza mwenzie, ili ule muda ukipita tusije tukaanza kujutia ule muda kwamba nilikuwa na wakati mzuri kabisa wa kumtunza mume wangu, nilikuwa na wakati mzuri kabisa wa kumtunza mke wangu, lakini sikuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni mbaya sana kwenye maisha yetu. Ile laumu na fedheha ambayo itakuja baadaye hatutaweza kuivumilia.
Kwa hivyo ni wakati huu tunatakiwa kusimama kwa pamoja na kufanya majukumu yetu katika maisha yetu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini pia tena tunaambiwa kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Wakati bado hatujampokea Bwana Yesu kuwa Mwokozi wa maisha yetu, kuna vitu tulikuwa tunavipenda sana sana. Yawezekana hatukujua kwamba vile vitu ni ubatili. Yawezekana hatukujua kwamba hivi vitu vinatupotezea muda. Lakini baada ya kukutana na majira na saa, tukaelewa kwamba hivi vitu kumbe havina maana kwetu. Hata tukizidi kuviendeleza vitakuja kutupotezea muda, vitakuja kutumalizia heshima kwenye maisha yetu. Kwa hivyo tunatakiwa kuachana navyo hivi vitu, tukavichukia kabisa. Sasa tukianza kuviangalia hivi vitu, ni vitu vya aina gani? Pengine ulikuwa na makundi ambayo yanakusababisha wewe kuonana na watu ambao hawafanyi sawa sana mapenzi ya Mungu. Pengine ulikuwa na makundi yanayokushawishi wewe kufanya dhambi, lakini baadaye ukaona hii ni dhambi kabisa na sistahili kuendelea kuishi kwa maisha haya, na maisha haya hayawezekani kabisa kwenye maisha yangu. Kwa vile vitu unakuta unaenda unaachana navyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo tukiangalia nguvu ya majira kwenye maisha yetu, nguvu ya majira ni kubwa mno. Hapa ulipo tathmini ni wakati gani, na majira ulionayo ni majira gani, na kitu unachotakiwa kufanya ni kitu gani. Kwa hivyo ukitathmini majira uliopo, ukatathmini na yale majukumu unayotakiwa kuyafanya, mpendwa, kuna vitu tutaanza kuviona vinabadilika kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata pia tukiangalia